Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, bado tunaendelea katika darasa zetu hizi za adhkar na dua kupitia katika vipindi vyetu mbalimbali vinavyoendeshwa katika chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Na niwaombe wale ambao bado hawajasubscribe basi wasubscribe, kwa sababu faida yake ni kwamba kila darasa tukilileta unakuwa mwanzo kupata darasa kama hilo. Leo biidhnillahi taala tunakwenda na dua tatu muhimu sana kuzifahamu na muhimu sana kuzijua, ambazo hizi maswahaba wa Mtume Muhammad walikwenda kumuuliza Mtume na zimefundishwa kupitia katika kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mimi na wewe ndugu yangu, ni vyema tukazichukua na tukaenda kuzitumia. Zenyewe hawa masahaba walikwenda kumlalamikia Mtume, kwenda kumwambia Mtume kuhusiana na hali zao za maisha kuwa ngumu. Na hii hali ya maisha kuwa ngumu leo ndo kilio cha kila mtu. Leo kila mtu mmoja kilio chake ni maisha, maisha magumu, maisha magumu. Lakini zipo nyenzo ambazo amezielekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye alikuwa hasemi kwa matamanio yake, anayosema yote ni wahyi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfunulia. Bimaana anayosema yote ni maelekezo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hawa masahaba walikwenda kumuuliza, walikwenda kumwambia, walikwenda kumlalamikia Mtume Muhammad, na yeye Mtume akawafundisha baadhi ya dua, na dua hizi leo nimechagua tatu hapa nije nizielekeze ili mimi nizifanye na wewe unanitazama unanisikiliza uweze kuzifanya dua hizo biidhnillahi taala, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atengeneze maisha yangu na atengeneze maisha yako, kwa sababu sote sisi hapa tuna dhiki, tuna shida, na hasa shida yetu kubwa swala zima la kimaisha. Hali zimekuwa ngumu, maisha yamekuwa magumu. Kwa hiyo twende katika zile dua ambazo kazielekeza Bwana Mtume Muhammad tuweze kuzifanya mimi na wewe, huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akajibu kwa haraka na akabadilisha hali na maisha yetu. Lakini kabla sijazileta dua hizo, tuelekezane jambo moja, kisha baada hapo insha Allah twende katika dua hizi biidhnillahi taala. Jambo ambalo nataka niwakumbushe ndugu zangu katika imani, mara nyingi katika darasa zetu hapa tunaelekezana dua na adhkari mbalimbali, na kuna watu mara nyingi wanapiga simu kuulizia baadhi ya dua, kuulizia baadhi ya nyiradi. Basi inshallah kwa wale ambao wana shida nazo sana nyiradi, na wengi wanapiga simu wanakuwa wanasema hawajui kusoma kwa Kiarabu, waandikiwe Kiswahili, basi lipo grupu maalum la dua, lipo grupu maalum la dua inshallah. Ukijiunga katika grupu hilo itakuwa ni raha, kwa sababu watakuwa wanazipata mle kupitia katika lile grupu letu la dua. Lipo grupu hilo utazipata humo inshallah. Twende katika hizi dua tatu sasa ambazo amezielekeza na kuzifundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuko sahaba alikwenda kwa Mtume Muhammad, baada ya kufika kwa Mtume akamshtakia, akamwambia adbarat dunya anni, adbarat dunya anni. Anamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu kwamba kwa kweli mambo yangu ni mazito, dunia imenitenga mimi, wa qillati dhati yadahi. Sahaba huyo analalamika kwa Mtume Muhammad kwamba maisha yangu, uchumi wangu umekuwa mtihani kwangu. Wakati anaongea maneno yale, Mtume Muhammad yeye anamsikiliza tu sahaba, na wakati huo Umar alikuwa amekaa jirani tu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakati yule sahaba anashtaki kwa Mtume, Umar akawa anamsikiliza. Umar akawa anamsikiliza. Kisha Mtume akamwambia, wewe uko wapi? Hivi wewe ufahamu kwamba kuna tasbihi nzito kabisa walikuwa wanazifanya malaika? Umar aliposikia vile, fakala Umar akasema kumwambia Mtume, ma huwa ya Rasulullah, ni zipi hizo ewe mjumbe wa Allah? Angalia, Umar yeye hakuwa maskini, alikuwa maisha yake mazuri tu, lakini wakati Mtume anamfahamisha huyu sahaba alikwenda kumshtakia Mtume kumwambia kwamba mimi hali yangu ni mbaya, maisha yangu magumu, Mtume akamwambia, hivi ufahamu kuna tasbihi za malaika ambazo hizo ukizisoma Mwenyezi Mungu anakutengenezea maisha yako? Kwa hiyo Umar akawa na tamaa na yeye ajue ni zipi, ndo akamuuliza ma huwa ya Rasulullah, ni zipi hizo wewe mjumbe wa Allah? Ndio Mtume akazifundisha. Na hizi tasbihi zenyewe ndugu yangu katika imani ni simple sana, ni nyepesi mno, ni nyepesi sana, ambayo hata wewe mimi tunazifanya, tunaweza tukazifanya tasbihi hizi. Ni zipi? Na zenyewe hizi unazifanya katika muda ule na kipindi kile inakwenda kuchomoza alfajiri, bi maana kuanzia saa 10 kwenda mpaka alfajiri ndio unafanya hizi. Zenyewe ni zipi? Mtume ndio akaelekeza akasema, kuli, sema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah. Useme maneno haya mara 100, yani kila inapochomoza alfajiri basi useme maneno hayo mara 100. Sahaba anaelekezwa na anafundishwa na Mtume Muhammad baada ya kumshtakia Mtume kwamba mimi hali yangu maisha yangu magumu. Mtume akamwambia sema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, kisha aseme astaghfirullah mara 100. Na mimi leo nakupa wewe ndugu yangu, mimi nizitumie na wewe uzitumie, kwa sababu sote sisi hali zetu imekuwa dhaifu hali, sote sisi maisha yetu ni magumu. Basi tumia hizi nami nitumie hizi biidhnillahi taala. Hiyo ni dua ya kwanza. Ya pili, kuna sahaba anaitwa Ummu Sulaim. Ummu Sulaim alimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ummu Sulaim naye akaenda kumshtakia, kumlalamikia Bwana Mtume Muhammad kwamba hali yake, maisha yake yamekuwa magumu, hali yake na maisha yake ni magumu. Mtume naye akamfundisha Abu Sulaim naye dua. Ummu Sulaim akafundishwa dua na Mtume au adhkari na Mtume, ambayo ikiwa anamfundisha Ummu Sulaim, basi na mimi na wewe tunafundishwa adhkari hizi. Wallahi, alipozisoma adhkari hizi Ummu Sulaim, Mwenyezi Mungu alikwenda akabadilisha hali yake na akabadilisha maisha yake. Nimekueleza ile ya kwanza ambayo sahaba alimuuliza Mtume akamfundisha, na hii ni ya pili. Sasa Ummu Sulaim anakwenda kumshtakia na kumlalamikia Mtume kwamba hali yangu maisha yamekuwa ni ngumu. Mtume akamwambia aseme subhanallah mara 10, alhamdulillah mara 10, Allahu akbaru mara 10. Narudia tena, alimwambia aseme subhanallah mara 10, alhamdulillah mara 10, Allahu akbaru mara 10. Maneno haya awe anayasema kila siku, kila siku. Subhanallah mara 10, alhamdulillah mara 10, Allahu akbaru mara 10. Hizi ni adhkari ambazo Mtume anamwambia sahaba huyu Ummu Sulaim ambaye alitoka akaenda kumshtakia Bwana Mtume kwamba yeye hali yake na maisha yake ni magumu. Mtume akamwelekeza asome hiyo. Kwa hiyo nimekuelekeza wewe usome na mimi vile vile niende nikaisome hiyo inshallah. Kama utakuwa uzifahamu vizuri na usijui, utanipigia katika namba yangu ya 0756 81 11 mwisho 26. 0756 81 11 mwisho 26. Twende katika adhkari ya tatu na ya mwisho kwa siku ya leo. Na kabla tujaenda katika ya tatu, niwakumbushe ndugu zangu, kwa wale ndugu zetu wapenda kheri wanaotulipiaga bando la wifi la 70,000 kwa mwezi, ambao kila mwezi wanatulipia bando kwa ajili ya kuendeshea shughuli zetu hizi za dawa katika hapa chaneli yetu hii na katika media zetu zingine. Wako watu maalum ambao kila mwezi wanaitolea kutulipia bando hilo. Niwafahamishe ndugu zangu, tarehe 12 kifurushi kinakuwa kinakwisha. Tarehe 12, na leo tuko tarehe 9, tarehe 12 kinakwisha. Kwa hiyo kwa wale ndugu zetu ambao wapenda kheri, ambao mara nyingi wanachangamkia kheri hii, basi niwaombe kuanzia leo mpaka kesho, basi inshallah jambo likamilike ili tuendelee na shughuli zetu hizi kama kawaida, kwa sababu nafahamu bila kifaa hiki huwezi kuendesha shughuli hizi hapa kwenye mtandao. Kwa hiyo tunalipia bando la mwezi unlimited. Kwa hiyo kilipwa hiyo inakuwa mwezi mzima inshallah 70,000. Kwa hiyo kama mpenda kheri yote atapatikana, basi namba yangu ndio hapo, atanicheki kwa ajili ya jambo hilo. Na kama desturi yetu, na yeye hatumwachi hivi hivi, tutamuingiza katika zile dua za kila Ijumaa. Wako watu maalum ambao nimeundia grupu maalum ambao hawa mara nyingi wanafanya harakati hizi, wana grupu lao maalum ambalo kila siku ya Ijumaa na Jumatatu tunakuwa na dua yao maalum kwa ajili yao inshallah. Twende katika dua ya mwisho sasa. Twende katika dua ya mwisho biidhnillahi taala. Ya mwisho hii, mwenye kulala alafu akastuka usiku, aidha saa 7 saa ngapi, yani umelala alafu ukastuka tu usiku usingizini, Mtume kaelekeza maneno haya ukiyasema, kisha baada ya hapo omba chochote unachokitaka. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad. Haya ni maneno sahihi kabisa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mimi nakuelekeza ndugu yangu katika imani, ukiyasoma na wewe basi utamwambia Mwenyezi Mungu haja zako na shida zako. Maneno yenyewe ni mepesi wala sio mazito. Sikiliza maneno yenyewe. Maneno yenyewe ni haya. Mtume anasema yeyote ambaye atakayelala akastuka usingizini, basi aseme la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Ukimaliza kusema maneno haya, basi mwambie Mwenyezi Mungu shida zako. Narudia tena, yeyote ambaye atakayekuwa amelala alafu akastuka usingizini usiku, yaani umelala alafu akastuka usingizini, basi pale pale ulipostuka sema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir subhanallah walhamdulillah subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Ukimaliza kusema maneno hayo, basi mwambie Mwenyezi Mungu shida zako, mwambie Mwenyezi Mungu nini unachokihitaji. Insha Allah, kwa leo tuishi hapa. Chukua hizo dua tatu kwa siku ya leo, nenda kazifanyie kazi, utakwenda kuona muujiza na Mwenyezi Mungu anakwenda kubadilisha maisha yetu. Hawa ni maswahaba ambao walikwenda kumlalamikia Mtume kutokana na hali zao, maisha yao kwa magumu, na Mtume akawafundisha baadhi ya adhkar na dua waweze kusoma. Kwa hiyo nimekuletea hiyo na mimi na wewe tuweze kuzitumia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atengeneze maisha yetu na abadilishe hali zetu biidhnillahi Ta'ala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo tuishi hapa, tukutane kwenye kipindi kijacho cha adhkar na dua. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.